Mabehewa mapya ya treni yaliyoletwa nchini hivi karibuni kwa ajili ya kutoa huduma katika reli ya kisasa SGR yameendelea kuzua mjadala, ikiwemo hoja ya kwamba ni mapya au yametumika. Wakati hoja hiyo ikiendelea kuzua gumzo, baadhi ya watu wameibua hoja na kauli iliyowahi kutolewa na Rais Samia Suluhu Hassan kuhusu azma ya serikali ya kununua vichwa vya treni vilivyotumika kabla ya kuingizwa vipya kuanzia mwakani. Rais Samia alitoa kauli hiyo Julai 4 mwaka huu wakati akishuhudia hafla ya utiaji wa saini mkataba wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kwa kipande cha 4 kutoka Tabora hadi Isaka. Sasa kutokana na hilo tumepata nafasi ya kuzungumza na Masanja Kadogosa.
Ununuzi wa mabehewa ulifuata sheria zote za nchi ambao ni sheria za manunuzi na kuna sheria ambazo kwamba tunapitia watu wengi mpaka mnafikia kusema kwamba katika hawa huyu hapa anakizi vigezo vile ambavyo sisi tumeviweka kama taifa kupitia TRC kwamba anaweza akatuletea hayo mabehewa au kututengenezea kwa bei ile ambayo sisi tunajua kwamba ndio reasonable, ndio bei ambayo ni sahihi kwenye manunuzi. Kwa hiyo kama ni swala kwamba tumekiuka manunuzi, hilo halipo.
Na kuna hili swala la ununuzi wa vichwa vya treni kwa ajili ya SGR, mtaanza kununua vichwa vipya sasa au vilivyotumika?
Ndio.
Hivi vilivyobaki ulivyozungumza?
Yeah. Kwa maana ya vichwa vya treni, kwanza tutaleta vichwa, kuna sasa kuna manunuzi ya aina kama nne. Tuna manunuzi ya kutoka kampuni ya Sunshine ya Limited ya nini ya SSRST ya Korea Kusini ambao ndio wanaleta mabehewa 59. Wameanza kuleta mabehewa 14 sasa hivi, na mengine kama nilivyokuambia atakuja mwaka kesho Mei. Lakini vile vile tuna Hyundai Rotem ambao wenyewe watatuletea EMU, zile treni ambazo zina vichwa kote kote, watu wanasema sisi zimechongoka vichwa 10. Na zenyewe zitaanza kuingia mwaka kesho kuanzia Juni mwaka kesho. Lakini vile vile tuna vichwa electrical locomotive 17 na zenyewe zitaanza kuingia loti sehemu ya kwanza, phase ya kwanza itaingia mwaka kesho kuanzia Juni. Lakini tumenunua mabehewa ya mizigo 1430 kutoka kampuni ya China CRRC ambao wenyewe yataanza kuingia mwaka kesho nafikiri kuanzia mwezi wa 9. Lakini vile tumenunua vifaa, tulisaini mkataba wa kununua vifaa kwa ajili ya matengenezo kutokea South Korea vile vile, na zenyewe zitachukua kama mwaka mmoja wa matengenezo. Lakini tumenunua mabehewa ambayo nafikiri ndio nalifaa kwamba used, ambayo atakuwa refurbished kutokea Ujerumani, mabehewa 30 na vichwa viwili.
Ndio.
Hayo mabehewa hajaingia, na nafikiri inawezekana kuna story ambayo mliona kama miezi 4 iliyopita kwamba mtu wa kwanza ambaye alitakiwa kutuletea anaitwa Euro Wagon, kutokana na matakwa ya kisheria hakuweza kutimiza, tukawa tumevunja naye mkataba, lakini kwa sasa hivi tukawa tumeshapata mtu mwingine ambaye anaendelea na matengenezo yako kwa asilimia karibu 70% sasa hivi. Na ndio kilichosababisha hata mpaka yakachelewa. Haya yalitegemewa ingie tangia mwaka jana. Mwezi wa kwanza ilikuwa mwezi wa 4, baadaye tukamwongezea mwezi wa 8, baadaye tukampelekea mwezi wa 12, baadaye tukaenda mpaka mwezi wa pili. Ilipofika mwezi wa pili tunaona kama hakuna mwelekeo wote, tukaamua kuvunja mkataba kwa mujibu wa mkataba, lakini kuna vitu ambavyo alikuwa hajavifuata. Tukapata mtu mwingine. Kwa mabehewa ambao haya ya use ya kuwa refurbished kutoka Ujerumani ndio alitegemewa ingie mapema zaidi, lakini kutegemea na hali halisi iliyotokea ndio mpaka sasa hivi hajaingia.
Ndio.
Kwa tunategemea ataanza kuingia pengine kuanzia mwezi wa kwanza, mwishoni mwezi wa pili.
Ndio. Asante.
Labda ndio confusion hiyo kwamba mabehewa tulitegemea kwanza ingie use, lakini haya nini ya mapya yameanza kuingia.
Serikali inaruhusu kununua vichwa vilivyotumika?
Utaratibu wa kisheria unaruhusu, huwezi ukafanya jambo ambalo haliruhusiwi katika serikalini. Kuna vitu ambavyo viko very specific katika serikalini unaruhusiwa kununua vitu used, lakini kwa maslahi ya kitaifa. Kuna sababu ambazo zinatolewa na ni swala ambalo likishapitiwa, zile sababu zikishakubalika, then umeweza kununua. Kwa vichwa vya treni, kuna ndege, kuna meli, nafikiri kitu cha nne sikumbuke, lakini kuna vitu ambavyo viko specific, sio kila kitu.